So hello guys, welcome back to my YouTube channel, na today tuko na mtu mwingine kwa majina atatuambia. Let's get to hear the wisdom yenye ako nayo na what we'll get to learn na tuta appreciate sana. Tuombe sana kuwe open na sisi. So habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bush Mgedo. Naam.
Ukiulizwa Bush ni nani, unaweza sema Bush amefanya mambo gani na gani na gani, anafanya nini?
Okay, Bush ni mwanafunzi, bado nasoma. Na kusema background ya life pia ama?
Yote tu.
Okay, nazaliwa maeneo ya Kakamega na nalelewa Kilifi.
Oh.
Naam.
Ah, wewe ni wa Kakamega? Oh, interesting. Unatusumbua bwana Kiswahili mingi wewe. Haya. Okay, so niko na maswali kadhaa ningependa kukuuliza just to get a brief view na from your story we are able to learn na correct places mbili tatu.
Kabisa.
So asante. Swali ya kwanza ni more on the financial aspect. Do mob yenye ushaishika ni pesa ngapi?
Do mob nishashika. 200K.
200. Okay. Fees ama Yako, yako.
Ah, yangu kabisa hivi yani Yeah, after high school kapata kajanta fulani. So Yeah.
Oh, ulipata job. Job gani hiyo? Na hii si yenye tutamalizanga high school tunatesekanga huku nje.
Okay.
200 yote. Ehe.
Yeah, nilikuwa, I was once a BA kwa brand ambassador wa Safaricom, then nikapandishwa cheo kidogo nikakuwa driver.
Oh, ukakuwa driver. Oh.
Wa hizi van za Safaricom. Yeah, sasa ile kusave hadi do mingi ambayo nishaikuwa nayo 200K.
Oh, 200. Hey, congrats, hiyo ni poa. Unajituma? Unajituma? Okay, so when ulipata hiyo 200, how was it like? Kulikuwa na pressure kuitumia? Kulikuwa like, how's the experience?
Yeah, kulikuwa na pressure for real, sababu wajua ni ile, wajua before ufanye kazi kuna wale ambao wanafanya kazi wakiwa na mipangilio. Lakini for me tuseme tu nilikuwa nafanya kazi for the sake ile for the sake ile nisikuwe nini kufanya tu nisikuwe idle, nipate tu pesa sijui ni nini, yeah.
Ni kufanya tu upate tu pesa. Usikuwe idle.
So yani nimepata ile 200K, nimekuwa yani na ile pressure tu ni nini ile ni ujue ufanye nini ni nini, yeah.
Tension, tension, pressure,
Yeah.
Interesting. So kuna makosa ulifanya, hii 200 ulispend aje?
Okay, 200 ile do venye nilispend. Okay, sitasema kuwa nini yao nilitumia vibaya sana, lakini pesa nyingi yake, yani tuseme kama 3 third nilitumia kimakosa juu unakuta ni ile hujapata, hujaplania do, ni ile umekuwa na work lakini hauna plans. So ni ile umepata hela, kama ni kuchafua ni hivi ni hivi, Unatembea street, kile kitu unaona unabuy.
Kuchafua.
So hadi time ikafika ndo kasema, sasa hii dosi itaisha, acha nifanye nini, acha ni admit hadi shule, at least nipewe motisha mzazi, at least atanipush huko mbele mbele.
Interesting.
So nikasema acha ni set 50K aside, nitaanzia shule.
Shule na
Lakini tuseme 150, nilichafua kuchafua.
Ulichafua kuchafua.
So that's my Yani my biggest mistake ni hiyo, kukosa kupangilia ile pesa.
Wow, Ulifanya nini?
Na ni ile unapata do lakini hauna mpangilio. Jua lazima kila kitu kuwe na plan. So ukikosa plan, the moment umekosa plan, hata ukapata pesa ngapi, hakuna kitu utafanya.
Unaiharibu vibaya sana.
Unaharibu tu vibaya.
So sasa hii ukiweza patiwa do kama hiyo, unaweza ipangiaje?
Yeah. Okay, you know, people learn from their mistakes.
Sure.
First, yeah. So mi nilisoma for real. Nilisoma nikajua kweli saa jua ukichezea opportunity ya kwanza lazima utakuja upitie msoto.
Obviously.
Obvious.
Yeah.
So okay, say kitu nimelearn, ukipata pesa, relax kwanza. Uanze kuiplania. You know, kuna leo na kesho.
Na kesho.
Future kwanza. Future matters a lot. So for me sasa nipate pesa, kitu ambayo nitafikiria, kitu ambayo nitapata, nitaanza kudepend nani pesa ngapi nimepata. Ni do ngapi nimepata.
Umepata.
Kama imezidi ni 500K, hapo naweza hadi grab a land, naweza kununua hadi land. Ninunue land. Hiyo land mi saa huwa nasema it's my first investment yenye napenda sana niweke kwa life. So lakini mimi nasema inategemea na pesa yenye nitakuwa nimepata. Lakini nikipata kama pesa ya 200K ama 150 hapo ama 100K, kitu yenye naweza kufikiria maybe nianzishe kabusiness kiasi. Kabusiness ndo ile kake profit kujengana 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 hadi naweza kuja kuchukua loan changanye changanye, then nitanunua land.
Land.
Juu land mimi ndio iko kwa mind yangu first.
Land ni muhimu.
Land ni muhimu kabisa.
Interesting.
Yeah.
Hiyo ni poa. Aya, so kwa pesa umesema ukipata do unafaa upangilie.
Pesa lazima upangilie. Yeah.
Ah, sure, asante. So kuende kwa next topic, it's more of achievement na challenges. Ukiambiwa define success according to you, unaweza sema success ni nini?
According to me, success mi naweza sema kwa success ni kile, for me I personally, kukua success ni ile nikijua hapa niko success, ni ile nitakuwa I can, yani I can afford kile nataka, ile nio kama nataka ninio, kama nataka kwenda pale popote naweza kufika, kama na my bills na pay on time, kama ni ninio ni chakula yenye nataka na kula ile kitu yenye nataka, yani ku afford anything yenye mi nataka.
Yes. Nataka.
Hiyo ninasema kwa hii is my success.
Hiyo ndo definition yako ya success.
Yeah, success. Yani nikisema hapo popote nikijisikia kama ni US naenda, naenda tu na sioni shida.
Interesting. Yeah, unaenda tu.
Kama ni kukula ninio kitu ya gani kukula, nakula. Kama ni nguo ama ni nini najisikia kununua, nanunua tu yani hakuna pressure mingi.
Unaenda kununua, unanunua tu. Una pressure mingi.
Sasa hiyo nitasema yeah.
Instant, instant. Interesting. Na so far sasa hivi tushafika, I think tuko ni March.
Yeah, it's much.
So kuanzia Januari hadi sahii ni what are some of the things zenyewe umemanage kuachieve towards kufika hiyo place yako ya success?
Towards. Okay, kitu ya kwanza mi yenye nimeweza kuachieve sahii, tuseme I have a small business kwanza.
Interesting.
Niko na ka small business ambako kana grow, ni dogo dogo tu yani dogo.
Ni business ya nini?
T-shirt, nauza t-shirt tu, official t-shirts, yeah.
Oh, unauza t-shirts. Oh, okay.
So ni pole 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 tu. Yeah, hiyo ndio nimeanza na kile kitu najua ni kujimanage.
Congrats.
Ya ku start business huwa ni ngumu kwanza kama you are a starter.
Okay.
Na it's a very high environment iko high.
Unaweza sema ni challenges gani umekuwa ukiexperience before hii business yako i start up?
Yeah.
Ama kwa hii process ya kuanzisha hii business yako ya nini shati?
Okay, challenges kubwa sana ambao kila mtu inaface huwa ni capital. Capital, okay, the moment utapata capital pia, location pia. Afajua business lazima ukue kuna akili za unajua kuna businessman na entrepreneurship.
Sure.
Yeah. So business ni ule, yeah, there's a, yeah.
Oh, there's a difference. Okay.
Kuna business na entrepreneur. Kwa hiyo entrepreneur ni yule ambaye yuko vyovyote yani. Yaani unakuwa na akili ya wasema ni mjasiriamali. Mjasiriamali. So entrepreneur yani ni ule whatever. Unachukua challenges kama stairs unapanda. Lakini utakuta mtu wa ninio business akipata kama kuna challenge ana relocate.
Yeah. Oh, interesting.
Akuta, lakini kama ni entrepreneur ana come up na idea.
Hiyo ndio umenifunza.
Eh?
Hiyo ndio umenifunza.
Entrepreneur ile challenge yake anaitumia kama ni kitu ya kusonga mbele by the way. Yeah, ile ni risk taker by the way. Ndio unakuta hadi mtu hajali. Anajua hapa kuna mwingine anauza na yeye anakuja tu ya risk taker.
Pia anakuja tu hapo.
So kama ni amount ya money yenye invest, either ita make it ama ni nini, lakini hivyo hivyo anaweka hivyo.
Okay.
So unachukua challenges zako hazikurudishi nyuma basi na zinakujenga hivyo hivyo. Yeah.
So back to your swali, ni challenges gani zenye unasema zimekusumbua sumbua?
Okay, challenges zenye zimenisumbua kwanza ilikuwa ni hiyo capital. Second tuseme ni hiyo competition. Alafu ile uzoefu wa biashara pia ilikuwa ni challenge kiasi, lakini mi naamini ni polepole polepole polepole.
Sure.
Juu hadi sasa nikisema vile nilianza si kama sasa. Juu unakuta ile nilianza ile kuanza mara ya kwanza nilikuwa na challenge karibu ni back, lakini nikasema forward ever, forward ever, forward ever.
Ukaamua uendelee kusukuma kusukuma. Interesting. Hiyo ni poa sana. Na congratulations, haikuangi kitu rahisi kuanzisha business.
Ah, for real.
Haikuangi rahisi. But
Haikuangi rahisi. Before hadi wengi wanatamani. Unajua mtu ukimwambia business anachukulia tu ni kitu easy tu nini.
Kitu easy. Na unapatanga wengi inakuanga more of uko na idea tu peke yake, unaogopa ku put it into action.
Yeah.
So congratulations kwa hiyo step ya kufanya into action, man.
Asante.
Hiyo ni poa. So tuende kwa the next point ya next topic, more of ni religion. Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, SDA, unachezea wapi?
Ah, mi ni Mkristo tu.
Oh, wewe ni Mkristo.
Yeah.
Oh, nice.
Mi ni Mkristo. Yeah.
Ah, kwa Ukristo Catholic, Protestant, normal, ACK.
Umesema na normal?
Kuna yenye watu wanaendanga, kuna Catholic, kuna ni Protestant.
Ah, not tuweke hiyo normal.
Oh, tukae hapo kwa normal.
Au tuweke hapo.
Oh. Okay, so journey yako as a Christian, unaweza sema ni nini nafaa unajivunia kwa Christian?
Ah, kitu yenye nifanya mimi najivunia kuwa Christian. Christian, mimi naamini kila kitu ni Mungu first of all, na God's time, kila time huwa ni best. Na siku zote mtu mwenye anarely kwa Mungu hakuna vile ataenda ninio. So whatever, mi kitu ambayo najivunia kuwa Christian ni ile Nikibring my problems to Mungu, kikinilemea nikienda kwa Mungu, nikipray, nikimweleza hivi na hivi na hivi, naona ana show up. So ananifanyia, ana show up. So I'm proud to be a Christian na yeah.
Hiyo ni poa. Congrats. Then so as a Christian unaweza sema what are some of the challenges zenye umekuwa ukiexperience?
Unajua hadi ukienda kanisa unaambiwa tayari kwa the moment umetangaza kukuwa Mkristo, hiyo ni vita tayari ushaanza kutangaza.
Sure.
So vita ni mingi, vita ni mingi. Utakuta kuwa kuna mtu anajaribu, utakuta tu hadi wewe mwenyewe umetulia tu pahali hivi. Na kuna jamaa anakuja. Sasa it's depend vile tu utajichukulia. Unajua kukuwa Christian huwa inakuja na morals nyingi. So hadi emotional intelligence ile ni yani si kila kitu unafaa react ni nini, unakuwa humble, unakuwa kind ni nini. So mi challenges ni mingi. Kuna mtu atakuja kupima your kindness. Kuna ule mtu utambeba fresh lakini at the end anakulipia bado unashtuka, hadi useme kwa sitaki kusaidia. Lakini ukiangalia haifai kukua hivyo. Though hizo ni challenges ziko, lakini lazima ujue kwa majaribu yatakuja.
Kunavigate.
Kuna mtu tu hadi atatumika tu aje kujaribu tu.
Interesting.
Yeah.
Hiyo ni poa. So unaweza sema ni nini imehappen kwa life yako yenye ukashukuru Mungu kabisa? Kaambia tu Mungu, kai si wewe umenitoa tu hapa, nashukuru sana.
Yeah.
Is there any instance?
Yeah, kuna instance moja nilipokuwa before nimalize class 8, yani ilikuja ikakuwa tough. Yani ilikuwa mimi hadi sidhani kama ningesonga hadi form 4 ama kumaliza hadi class 8. Yeah, kuna time hadi msee alikuja akahang hivyo akasema kwa zee, yani mimi kukufundisha we amnaga, yani akakatisha hiyo nini kunifundisha kwa majukumu yake ni sababu nadhani alikuwa yuko down ni nini. So ikakuwa ni inakata tu, imagine anakatia ikiwa bado primary. Bado hata secondary bado, yeah.
Secondary bado.
So ikakuja ikakata pale, lakini kile kitu mimi nasema nilipoamini Mungu ni unajua nimeraiziwa kwa Christianity. So maombi tu ni nini, nashukuru hadi ikafika time hadi msee akarudi tu mwenyewe akafunguka ni nini hivyo, yeah.
Nje ikafunguka. Interesting. Ni konk but ni sawa.
Yeah, kuna wengi wanakuwa rejected by their parents.
Sure.
Unakuta mtu anakataliwa na budake ni nini ama parents wake ni nini. So ni hivyo tu, yani ni hivyo. Mimi nisha experience that rejection from my parent. Na akasema hadi mimi siwezi somesha mtu ambaye hadi hanifaidishi. Unasomesha mtu hata haifaidishi ni nini? Ama nyinyi mnataka nikusomesha vifike baadaye uje upotee hivyo niache hapo.
Upotee, eh.
Sasa mimi nimetumia tu hela yangu kufanya vitu vingine. Yeah, so ni hivyo tu yani, lakini dogo dogo tu I believe. Mimi kusema tu ni maombi ndio ilimchange msee. Hakuna kitu kingine.
Sure.
Yeah.
Okay. Aya, so tukimalizia on the Christian aspect, ni Bible verse gani yenye unapenda so far?
Oh, Bible verse mi napenda ni Isaiah 60:22.
Nasemaje?
When the right time comes, I the Lord will make it happen. Mdogo atakuwa mkubwa. Yeah, yani utainuliwa tu. Yani don't rush things. Unajua Mungu anajua what you are going through. Ile nini whatever you are going through, Mungu anajua. Anajua unateseka, anajua kitu yenu, rely on him.
Sure.
Shida zako zote mpe.
Sure.
Na kitu ambacho mimi nilifanya kabisa nikapenda that verse. Ni kwa hadi inanisaidia hadi sipati ile comparison, competition, sijui na mtu ni nini ni nini, hadi kujicompare na mtu fulani. No.
Hiyo inaua mayouths wengi bana, pressure.
Yeah.
Pia pressure ingine deadly.
Peer pressure hiyo ndio inaua mayouth wengi. That's why mimi nikakama ndo nikasema this will be my favorite verse. Yeah. Kwani kama mtu fulani alipata, it's his time or her time. Na mimi najua time yangu Mungu atanipea.
Atakupatia.
As long as I keep on trying, Mungu naye ataniona.
Sure. Hiyo point pia, as long as you keep on trying.
Yeah.
Unajua watu wengine wanakanga tu hapo wakisema, oh, God atakuja na hakuna kitu yenye una put effort.
Mungu atatenda.
Sure.
Yeah.
Sure.
So as long as I keep on trying, Mungu najua atatenda tu. Ni kwa wakati wake.
Sure.
Yeah.
So tukimalizia, nilikuwa nataka kukuuliza what are some of the things that men go through yenye madem hawako aware of according to you?
Oh, men go through a lot by the way. Najua men go through a lot. Tuseme tu mwanaume ameumbiwa ile tu roho ngumu. Unajua hadi ukikuwa na tuseme tu kwa ina scenario kwa nyumba, utakuwa kama kuko na kangore, utakuta tu mzee amechill tu, as in kama hakuna kitu, lakini mzee ni ndani.
Ndani inamkwaza vibaya sana.
Lakini unajua mwanamke ile ana express feelings zake kupitia hadi akilia ni nini ile, at least anapata ile. Lakini mwanaume halii, ni ndani kwa ndani. So men go through a lot. Alafu kuna kitu wanawake hawataki, kuna most of the women hawataki kujua maybe, yani ni ile kwa men also deserve love. Yeah. Sio kila wewe mtu kidogo unasema wewe si ni mwanaume, sio jikaze. No. For real. Yeah, watu wameweka hiyo attitude. Kwa wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume. No.
Men also get tired. Mwanaume pia naye sawa ni mwanaume kweli, lakini kuna ile pia ni anakapitia, anahitaji kinio. So ladies lazima mkawe aware kwa wanaume pia wanataka kutulizwa. Kitu kubwa mimi nishai kurealize, mwanaume anapenda peace of mind tu. Hata kama ni nio ataenda mihangaiko yake akikosa, lakini akijua kwa nyumba napata amani kidogo, at least ile stress za kazi Zinatulizwa huku, lakini huku imebounce, huku imebounce.
zinatulia huko. Kanaumana.
Inaumana sana. Yeah.
Sure. Okay.
Yeah.
Asante. Asante sana kwa kukubali interview. Nimeshukuru sana na nimeget kulearn vitu kadhaa. Na hopefully pia wewe mwenye unawatch utalearn. Na asante sana.
Karibu.